Inawezekana umesoma sana hilo andiko kwamba kwa habari itampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Maana yake nini? Adui anachotafuta hampigi mtu ambaye ana maono hata siku moja. Anasema kwamba atampiga mchungaji, kondoo watatawanyika. Maana yake kama mtu anachunga kondoo au anachunga ng'ombe, mtu akimkamata mchunga ng'ombe au kondoo, maana yake au ng'ombe watatawanyika. Kwa watu wachungaji wanaelewa. Biblia inasema nitapiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Sasa ili neno mchungaji hazungumzii mchungaji tu wa kanisa, hazungumzii mwinjilisti wa kanisa, hazungumzii askofu wa kanisa. Hili neno mchungaji linamata sehemu nyingi. Baba katika familia ni mchungaji wa nini? Wa familia. Kwa mchungaji imesensi sehemu nyingi. Kwa hiyo kondoo huyu mtu atapiga, maana yake ni adui. Adui atampiga mchungaji. Adui anampiga yule ambaye amebeba akiba ya watu wengine. Adui anampiga yule mtu ambaye ana kitu ndani yake, ndiye anayempiga. Adui anaangalia kwamba huyu mwenye talent nikimpiga, nikimwacha bila kumpiga, manake hatavusha watu wengine kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo adui anapiga wale watu ambao wana kitu ndani, huwa wapigi watu ambao wana kitu. Fellowship ili ife, anatafutwa kiongozi. Kiongozi anapigwa, kundi linatawanyika. Adui anatafuta mtu mwenye kitu ndani. Hawa watumishi ni muhimu sana kuombewa sana.